Gisi unaviona hapa tunalanguliaka Rwanda, bakisha pakula kule, tunatoka kule tunalangula, tunakia tunauzisha hapa Mkongo. Magumu ni mingi juu unavukaka, ukishavukisha mizigo banakuya banaanza lipisha lipisha, kila mtu anakia lipisha kuyake jina. Sasa unajikuta kama ulipe, unakuta biko banatosha tosha vitu, unakosa kama ni yae. Kuko siku nilishaleta vitu, sasa niletaka vitu mie sikukuwaka, karani njo malikuwaka. Asa sasa balikosa franga bikalomba bende banatosha kuvitu kuvitu kuvitu, na tunazoya rangurisha. Sasa bilifikaka humu haiko bei bengine baluzishaka njo beni luzishaka. Mie kalomba sasa mimi nihombe.
Problème zinakuwa sana kumwisho, surtout kumupaka tuko na problème ya tracasserie. Kuko make ma service za mingi, kila mtu analeta ma service zake, inakuwa make tunakuwa na problème juu ya faida, juu ya ile ma service za mingi kumupaka. Kila mtu anakuya ma service zingine balituambia hatuwezi kuwa nalipa par rapport ya maaffichage baliafishaka kumupaka, mais inakuwa make complètement différent soko naleta bitu keleta bitu bana wengine, kila mtu anakuya na byake, akuta make kama ubilipe hawezi vukisha bitu.
Maanake unaweza toka kule Rwanda ushauza vitu vyako vingi, unauza par exemple vitu vya 100,000 francs rwandais. So unafika ku douane unakutana bale bama kuna kwa watu waseme kama ba ma DGM, DGDA banani make mabiro za mingi mingi na majina zenye auyu. Hii biro na kulomba autant, hii biro na kulomba autant, unajikuta na ile intérêt nyongi faidika unaombea pale.
Make akuwa faida, kulikuwa vyombo ya mingi juu ya surtaxation. Alors ça tukikuwa natumika na IPEACE, IPEACE ketusaidia kukuwa na tetea bakifunga mizigo kama hauna makuta IPEACE unakia ku bureau IPEACE unabapatia malalamiko yako, bana intervenir facilement bila hata 100 francs na banagombola mizigo ke ilikuwa confisqué, banakubebea ku fasi unaojishaka bila matracasserie, ketusaidia ku ongeza kuwa napata hata faida kidogo juu ya kusurvivre kuma besoin zetu.
Projet naitwa Tuinue biashara mpakani. Bon, mbele intervention yetu ya IPEACE ianze, balifanyaka maétude ya projet, bakakuta kama mashida ziko mingi mbalimbali ku frontière, notamment ile matracasserie, bamama balikuwa bajue mahaki, droit zabo na maobligation zabo balikuwa bajue. Sa IPEACE ilifika, tukaanza na identification, tukaidentifie au moins 1780 combien de femmes hapa muvile ya Goma, tukabaregroupe mu association, bakakuwa 15 associations depuis 2019 mpaka 2022, bakuwa mu 15 associations. Ndio phase ya kwanza ya projet. Kwa leo sasa, deuxième phase ya projet inaanza depuis 2023, juin 2023, phase ya pili nakamata, tunakuwa na tukakamata ingine 315 bénéficiaires na bote ni ba femme petite commerçante, tukabaregroupe mu sept association. Tukasema au total bale ba zamani na bamupya tunakuwa na 22 association zenye tunashindikiza, banapita ku frontière, banapata mashida mbalimbali. Tukapata wakati ya kuona batia mu maformation mbalimbali na ba agent ma frontière nabo tukabatia mu maformation. Bakishapata maformation, kwa leo kabisa unaweza sema shida haiko tena sana sa vile zamani mbele projet ianze.
Wakati mama mchuluzi ya pato dogo anajua banalipaka nini kumupaka, DGDA ilikuwa ishamwambia ke ukafika kumupaka banalipaka kitu fulani, ukafika kubiro fulani banalipaka hivi. DGM isha sensibiliser ke juu vuke mupaka kuya na document fulani, kitambulisho fulani, ule mama atapita iko huru, batamutilia tu cachet anavuka. Juu alikuwa shatayarisha ile document balimwambia akuwe nazo. Na wakati bale bamama banakuya banalipa ku serikali, banalipa tu par exemple TVA na kule ku OCC. OCC nayo iko service ya leta ile bapunguzia ile taxe banalipaka ya ba frais d'expertise. Unaona ke bamama banafaidika.
Kumakuta kwanja, kisha banaifaidika juu ya heshimu ya madroit zabo, ya haki zabo kumupaka. Ile tracasserie haitakuwa tena wakati mama anakuya banamuheshimia na banamuonesha gisi serikali inaongoza bitu, anaheshimia na anapita bila kumupikapika, ile muzozo haiko tena.
Vya vilikuwa vinakwaza sana, tulikuwa tunanyang'anywa vitu na bapolisi, unakia na vitu yako bapolisi banakunyang'anya, unashangala na hautavipata. Na sama ukivipata unakutana baisha iba kidogo, unapata ingine nusu. Ndivyo tulikuwa tunakuwa. Lakini kwa hii siku tuko tunaenda tunalangula vitu, unaingia mubiro, unalipa basi, na unapata balemavu banapandisha msoko, banapandisha kukinge na kukutana msoko.
Kama tunazidi kuboresha mawasiliano kwa wafanyakazi wa kumpaka na wachuruzi wadogo, inaweza kuwa na faida kwetu sisi kama wachuruzi wadogo, pia na inaweza kuwa na faida kwa serikali pia, kwa sababu tukiboresha ile mawasiliano, mchuruzi atajua kama mfanyakazi wa serikali sio adui yake, atajua zaidi inayotufanya kukua kama ile mawasiliano haikuwa asilimia ni kulipa ushuru zisizokuwa halali na kulipa ushuru yenye kabisa haina vitambulisho sahihi ya kuonesha kama tulilipa, na hiyo inakuwa napelekea magumu na matatizo ya kuona kama ni moja ya unyanyasaji. Lakini tukikuwa kabisa na ile fursa ya kulipa, unajua naleta hii aina ya biashara ni idadi fulani ya aina fulani na ndailipia hivi, inakuwa inasaidia na inaweza saidia sana kwa kuboresha kazi zetu na pia na mfuko ya serikali kuingiza pesa za kutosha, kwa sababu zinakuwa na idadi na pia mchuruzi anayua kiango ya pesa atalipia kwa ile idadi.
Unajua collaboration kikuwa hata entre mie na mwenzangu mchuruzi, tunapaswa uzisha na tutaendelea mbele. Mais kama hakuna collaboration, kila siku itakuwa tu ni vita na hakuna kwa tutaenda. Njo vile vile collaboration kikuwa entre shie ba petit commerçant na batu ya leta, pale tutaona gisi vitu vitaendelea mzuri. Parce que tukikuwa en collaboration, ndaweza tosha vitu vyangu kule mu prix ya bien, mie déjà kule nishaona kama nikifikisha Kongo ndaweza pata quelque chose. Nikipatia leta hii kitu kidogo mtakuwa quelque chose. En tout cas collaboration ni ya maana entre sie na batu ya leta. Tunapenda ile collaboration iendelee. Isishie tu hapa, mais iendelee, waone mchuruzi wa pato ndogo sasa naye ni mutu.
Ukishachuruza unapata faida, hawezi kimbia mtu wa taxe, hawezi kimbia mtu wa mwanaleta mataxe ya assainissement, bila mataxe yetu kidogo kidogo hawezi mkwepa, utamulipa bila mashaka yote. Mesa hatufaidike, unaona wa taxe kwa mbali unamkwepa nayo, na nchi yetu haitaendelea mbio juu tunakwepa kitasi.
Tunaweza lomba kwa wakubwa baangalile malalamiko yetu juu mabureau ziko za mingi sana pale Petite Barrière, bureau ni za mingi sana, unakuwa najikuta huyu analipisha, huyu analipisha, huyu analipisha na hakuna taxe, analipisha na hata kupatia taxe.
Ile magumu ikitoka wala ikipunguka, mama anaweza faidisha jamaa, jamii na serikali pia. Sio jamaa tu, na serikali pia. Kwa sababu namna gani? Ya kwanza, tunalipa pesa nyingi ambazo hazisaidie serikali na hazisaidie jamaa. Wakizitia kwenye mstari, mama najua mi naenda fasi fulani, ndalangula biashara ya aina fulani na ndailipia pesa fulani. Anajua kufanya hesabu zake vizuri, najua Mi naenda ndaleta hii, ndailipia pesa fulani, nikitia kubei fulani na nisaidia kupata faida, na pia serikali anapata faida, anapata pesa zake.
Selon ma témoignage, basha shukuru sana kuona mbele IPEACE ifike, balikuwa bajue vitu mingi sana, lakini à partir ya maformation yenye balipata abo na bafanyakazi ya serikali ma service mbalimbali ku frontière, collaboration kunapita mzuri. Donc abalie sana sa vile tena balikuwa lia mbele. Inafikaka wakati tunaanza kwanza maformation ya bale bamama bachuuzi badogo, ba femme petite commerçante, tunafanya formation mbalimbali ma atelier nabo, na siku ingine tunafanya ya ba agent œuvrant ku frontière, kisha tuko siku tena tunabatia pamoja. Comme ça kila mama anapata ngizi ya kujifasiria na ba agent ku frontière nao wanapata ngizi ya kujifasiria.